Good evening mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa pamoja na viongozi wengine wa Kenya Kwanza siku hii ya leo walikuwa kaunti ya Kajiado, na kuna mambo ambayo Kimani Ichung'wa ameweza kuyazungumza kuhusu former Deputy President Rigathi Gachagua ambayo ameweza kukasirisha Wakenya sana. Kwanza kabisa nataka nikuchezee hii video yake Kimani Ichung'wa ambayo ameizungumza na mtazamaji wangu. Kimani Ichung'wa akamzungumzia kuhusu mke wake Rigathi Gachagua na kusema kwamba mke wake Rigathi Gachagua anakuwa na urafiki na bishop mwingine tofauti na Rigathi Gachagua. Hii ni jambo ambalo limeweza kuwakasirisha Wakenya sana. Nikiangalia katika sehemu ya comment section, mahali popote ambapo hii video imekuwa posted, watu wengi wanamwambia Kimani Ichung'wa kwamba pigana na Gachagua kwa njia yote ile, lakini usianze kuingililia mambo ya familia yake ama mambo ya mke wake, kwa sababu haiko kabisa kwa mambo ya politics. Kwa hivyo wewe ongelea Gachagua kile unataka, lakini usimuongelelee Pastor Dorcas Rigathi kwa sababu yeye hajawahi hata siku moja kuzungumzia kuhusu Kimani Ichung'wa. Kwa hivyo hiyo ndio mahali ambapo Kimani Ichung'wa ameweza kukosolewa sana na Wakenya kwa kumzungumzia Rigathi Gachagua, mke wake, kusema kwamba hako na bishop mwingine tofauti na Rigathi Gachagua ambaye ana uhusiano na yeye. Kwanza tazama hii video yake Kimani Ichung'wa ambayo inaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, alafu tuendelee.
Toka nani?
Sababu wanataka kutenganisha Wakamba na Wamasai. Alafu akija kwa Wamasai aseme, "Oh, unajua mimi hata ukiangalia makuu yangu mimi ni shemeji yenyu. Na wewe bibi yako ni hapo tu amekukalia kitambo, umekaliwa hata huwezi pumua, hata huwezi ongea kama bibi hajaongea." Si unaona hiyo mtu akienda lazima bibi aongee kwanza ili apewe ruhusa ya kuongea. Sasa wewe mwanaume umekaliwa na bibi, utakuja kuambia wanaume wengine nini? Tunaambia one time, one time, wewe kwenda ambia bibi yako. Aende asiende? Siende akaambia one time bibi yake. Hata kwake atakaa one time sababu ya kizubaa, bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine. Yeye ni bwana ya one time, bibi ako na mwanaume mwingine bishop. Kwa makini. Naibu wa Rais, unajua mimi nashangaa nikiwasikiza, ukiwauliza ajenda yenyu ni gani, besides kuchochea watu, besides kuleta ukabila kwa mwananchi na siasa za chuki, nini ingine mnataka kuambia hawa wananchi? Wanasambia nikisema harambee ati mseme one term. Sasa nyinyi hapa Kajiado wakisema harambee mnawaambia nini? Ati mnawaambia nini? Two term. Mnawaambia two term nini? Two term. Wacheni niwaambie. Wanasema one term sababu wao, nyinyi mko two term, nimesikia. Hiyo two term na one term, two term yetu si maneno ya campaign. Two term yetu ni ya kazi ambaye inafanyika na inaonekana. Two term yetu ni ya maendeleo. Two term yetu ni empowerment ya mama mboga, kijana wa bodaboda, wafanyi biashara, wapanue biashara zao, waingie kwa zile masoko zinajengwa. Ni two term ya ujenzi wa masoko. Ni two term ya dams hizo, wale watu wanalisha ng'ombe hapa. Nyinyi ni wafugaji, si ndio? Ili hizo water pans na dams, Sungu yanasema two term ziongezeke, wanyama wetu, ng'ombe, mbuzi wetu wasiumie wakati wa kiangazi. Ni two term ya kuhakikisha mambo ya ngozi vile tuliwaambia. One of the value chains ya serikali yetu ni mambo ya ngozi, ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, kuiweka bei ili mtu wa kuchinja ng'ombe kama mimi tupate biashara pia kwa ngozi besides ya nyama. Ni two term ya kuhakikisha affordable housing yenye inapea vijana wetu ajira, yenye inasaidia watu ambao hawana manyumba wapate manyumba, kijana wa bodaboda apate nyumba, na sio nyumba ya kupanga tu, nyumba ambayo atakuwa analipa pesa kila mwezi, baada ya miaka 10 nyumba ikuwe yake, awe naishi kwa ghorofa kama Kimani Ichung'wa, asikie vile wabunge wanasikia wakiishi kwa magorofa. Ama nani alisema mtu wa bodaboda hawezi kuishi kwa ghorofa? Mama mboga anaweza kuishi? Unajua wengine kwa madharau wanafikiria ati mtu anafaa kwenda kwa choo ndani ya nyumba ni mbunge peke yake. Hata wewe unakula na unaenda kwa choo, enda kwa nyumba kama wanaume wale wengine. Kweli si kweli? Two term yetu ni ya maendeleo. Wale wengine wanatuambia one term, one term ya siasa za chuki, one term ya ukabila, one.
term ya uchochezi. Na unajua naibu wa rais, mimi nimewaangalia.
So mtazamaji, huyo ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa akizungumza akiwa upande wa Kajiado. Nimekuambia kwamba Wakenya wamelizungumzia sana na kumwambia Kimani Ichung'wa kwamba umefanya makosa sana kuweza kumtaja mke wa Rigathi Gachagua pale, kwa sababu yeye Dorcas, Pastor Dorcas hajawahi kuzungumza chochote kuhusu Kimani Ichung'wa. Kwa hivyo ungemtoa kwa matamshi yako kabisa, na kama ni kumtukana ama kumwongelelea Rigathi Gachagua unaweza ukamuita majina yote, lakini usiingize mambo ya familia pale. Hii ni advice ambayo Kimani Ichung'wa amepewa na watu wengi sana. In fact 90% ya watu ambao wamecomment wanasema kwamba Ichung'wa ako wrong kuweza kumuinclude Pastor Dorcas kwa mambo yao na Rigathi Gachagua. Ujue kwamba Kimani Ichung'wa pia yeye ndio alikuwa amepewa hiyo kazi ya kudeal na former President Uhuru Kenyatta, na ndio maana watu wengi wa Mlima Kenya wamekuwa wakimuita msaliti, kwa sababu wanasema kwamba yeye anatumika kuweza kuwapiga ndugu zake, kwa sababu alipiga ndugu yake Uhuru Kenyatta sana wakati wa utawala wake. Uhuru Kenyatta alikuwa anatumika sana na William Ruto kuweza kuhakikisha kwamba amempiga Uhuru Kenyatta. In fact, hata wakati Uhuru Kenyatta kondoo zake ziliibiwa na uharibifu ukafanyika kwa boma yake, Kimani Ichung'wa alikuwa amezungumza hapo nyuma na kusema kwamba watavamia shamba zake. So wakati shamba yake ilivamiwa na kondoo zikaibiwa, watu wakajua bila shaka huyo ni Kimani Ichung'wa ameweza kufanya hivyo. So ndio maana amekuwa akiitwa msaliti kwa sababu anapigana na jamii yake. Uhuru Kenyatta ni jamii yake, Rigathi Gachagua ni jamii yake. So anaambiwa kwamba wewe unatumika na William Samoei Ruto kuwapiga ndugu zako na wewe ndio utakuwa next, kwa sababu of course mtazamaji wangu, William Samoei Ruto tunajua kuna historia, akimaliza kazi yako hana kazi yako tena. Kama kina Ndindi Nyoro ndio hao wametolewa kwa serikali, kina Mithika Linturi ndio hao wametolewa kwa serikali, watu kama kina Kawira Mwangaza wamewekwa kando, watu kama Rigathi Gachagua wamewekwa kando. Hakuna kitu kinasema kwamba ama hakuna kitu kinaweza kuniaminisha kwamba William Ruto anaweza akakosa kumtoa Kimani Ichung'wa. Sema tu ni muda hujafika, sema bado anahitaji kumtumia ili kuweza kumtuliza Rigathi Gachagua, lakini usishangae kuona 2027 after election if miracle itafanyika, William Ruto awe re-elected, hapo mbele hatakuwa na haja tena na Kimani Ichung'wa. So anaweza akamweka Kimani Ichung'wa kando na akamchukua mtu mwingine yoyote kuweza kumpiga Kimani Ichung'wa. So Kimani Ichung'wa amekuwa akiadvisiwa na watu wa Mlima Kenya kwamba uchunge sana, kwa sababu huyu huyu William Samoei Ruto ambaye anakuambia kwamba umpige Rigathi Gachagua ndio William Ruto ambaye alimwambia Gachagua apigane na Uhuru Kenyatta, na alipomaliza kazi yake amemweka kando Rigathi Gachagua. So hata wewe kuna uwezekano kwamba kuna siku moja utakuja kuwekwa kando, mtazamaji wangu. So sijui una maoni gani? Unadhani kwamba maneno ambayo Kimani Ichung'wa amemzungumzia mke wake Rigathi Gachagua inafaa, ama unadhani kwamba politicians wanafaa kuanza kuleta mambo ya mafamilia, bibi anaongelelea bibi yake, na ukizingatia kwamba bibi ya Rigathi Gachagua Pastor Dorcas yeye hajawahi kusimama kwa siasa, yeye hajawahi kuzungumzia Uhuru Kenyatta, hajawahi kuzungumzia William Ruto, hajawahi kuzungumzia Rigathi Gachagua, hajawahi kuzungumzia mambo ya Kimani Ichung'wa. Yeye ni mtu ambaye hayuko kabisa kwa mambo ya politics, hajawahi zungumzia vibaya mtu yoyote. So sijui kama unasema kwamba ni vizuri ameingililiwa na Kimani Ichung'wa ama unadhani kwamba Kimani Ichung'wa anafaa kunyamaza kabisa. Niachie maoni yako chini katika sehemu.